Mitaa ya Runda na Karen inaongoza kwa visima vya maji vilivyo na viwango vya juu zaidi vya fluoride. Kaunti ya Nairobi pekee ina visima vya maji 18,000 na zaidi. Fluoride inatambulika kwa kubadilisha rangi ya meno na kuwa hudhurungi. Mwanahabari wetu Hilda Kiptoo anatueleza chanzo cha hali hii na uhalisia wa walioathirika. Tazama.
Ni mwingi wa tabasamu, ila katika maficho ya tabasamu hili kuna mengi ya moyoni. Kila mmoja katika familia yake ana jambo linalomsibu, si moyoni tu, ila pia kwenye kiwiliwili. Chanzo chake?
Mzungu alitoka ng'ambo ndio alikuja akatoboa maji hapa. Hiyo sasa ndio ilitusaidia sana na ndio ilikuwa na mkali sana, sababu iko na chumvi, maganda, hata ukichukua uchamshe hiyo maji inatoka pofu.
Ishara zilikuwa wazi kwa wakazi wa Soweto, ila lisilobudi hubidi. Hawakuwa na suluhu, kwani walihitaji maji ya kupika na kunywa. Sasa athari za maji haya kwa Joseph na familia yake hazifichiki. Meno yamebadilisha rangi.
Watoto wangu wale niko nao wengi hawana meno, wameng'olewa meno. For example, firstborn sasa amewekwa meno hii sababu yake imeng'oka. Ndugu yake yule kuko mdogo naye pia.
Peter Njeia ni mkazi wa Kasarini, kaunti ya Kiambu. Meno ya hudhurungi si jambo geni.
Wakati huo haikuwa inajulikana ni nini, na sio mimi peke yangu pase, watu wa hiyo area yote walikuwa hivyo, juu ilikuja kujulikana baadaye. Shida ilikuwa ni maji, tulikuwa na borehole ilikuwa imechimbwa.
Sasa analazimika kuchagua vyakula vilivyo vyepesi kwa meno yake kutokana na kudhoofika kwake.
Unaendelea kukua pia meno zetu zinaenda zikidhoofika. Unapata ukikula kitu ngumu, unapata hata saa zingine unameza pisi.
Kwa wengi kuchemsha maji ni njia ya kuzuia wadudu kabla ya matumizi, ila madini ya fluoride hayawezi kuondolewa kwa njia hii wala hata kwa matumizi ya klorini.
Fluoride is actually a salt. So when you boil your water, you remain with some form of concentrate. And that is why I'm saying we have to underline cooking.
Kwa usalama wa binadamu, Shirika la Afya Duniani WHO limetoa mwongozo wa kiwango cha fluoride kuwa miligramu 1.5 kwa kila lita ya maji inayotumika kwa kunywa na hata mapishi. Rose Wangechi, daktari wa meno, anatupa maelezo ya jinsi hali hii huanza kwa watoto.
When the tooth is developing still in the jaw, the high fluoride in your blood causes disruption of mineralization, that is laying down of minerals on the tooth. That is for a child between 0 years to 8 years of age. It causes the enamel to be porous, yeah? To be porous, and it is not strong. And then now when the tooth erupts, when the tooth finally comes into your mouth, it gathers stains from foods, from ions in the mouth, for example, manganese. And manganese is actually the one that causes the browning of teeth.
Cha kusikitisha ni kuwa kwa waathiriwa, hali hii haina tiba wala haiwezi kubatilishwa. Hata hivyo, tumaini lipo, ijapokuwa kwa gharama ya juu.
The first tooth erupts at 6 years, 5 to 6 years of age. So we cannot do a permanent solution for this child. We usually do masking. We just use a tooth-colored material, that is a white material, to cover the tooth. Yeah? It ranges from 5,000 to 10,000 in private clinics per tooth.
Hata hivyo, gharama ya meno kurekebishwa ni ya chini ikilinganishwa na mzigo ambao huwa mabegani mwa wale wenye hali hii, kwani kuna wanaoathirika kwa kuumwa na mifupa.
You're looking at this child in their teenage years who will be bullied, yeah, because of the browning of teeth. And even if they're not bullied, they'll have a negative body image. They'll have low self-esteem.
Madaktari wa meno aidha wanasisitiza umuhimu wa fluoride kwa meno, haswa kwenye dawa za kusugua meno. Ila ni kwa nini?
When you brush with fluoridated toothpaste, you will make a complex that is called fluoroapatite. Fluoroapatite is actually resistant to acid dissolution, basically to mean that you will be you'll be resistant to dental decay.
Hatari hii imefika katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi na familia ziko kwenye hatari ya kuathirika katika afya ya meno. Kulingana na mtaalamu wa maji, kwa sasa unapochimba kisima hapa Nairobi, kupata maji unalazimika kwenda kina cha mita 300 ikilinganishwa na cha hapo awali cha mita 100.
So many people have sunk so many boreholes and the water table is going down. So anywhere if you want to find water in Nairobi, you have to dig, go up to the depth of 300 meters and above. So as you go deep, the concentration of the fluoride in the borehole water has to be more.
Kaunti ya Nairobi pekee ina visima vya maji 18,729 vilivyochimbwa katika juhudi za kutosheleza hitaji la maji jijini. Hapa jijini Nairobi na viunga vyake viwango vya juu vya fluoride vimeripotiwa, huku eneo la Runda likiwa na miligramu 46 za fluoride kwa lita moja ya maji. Maji Karen yana miligramu 11 kwa lita, Embakasi miligramu 9.9 kwa lita, Syokimau miligramu 7 kwa lita na Kilimani miligramu 4 kwa lita.
The increase of the population and the difference between demand and supply of the clean water. There is a difference. There is a gap between the demand and supply. So the demand is much more than what we are getting for Nairobi. And that demand, now people are depending on boreholes.
Lakini je, mtumiaji wa maji haya atajuaje iwapo yana kiwango cha juu cha fluoride?
If the water contains very high fluoride and you apply soap with that water and you wash your hands, then the soap will not go easily. It will require some time. Like normal water, if you wash your hand, the soap will go immediately.
Kwa wale walioepuka hali hii kutoka utotoni, bado wako kwenye hatari ya kuathirika katika mifupa yao iwapo watatumia maji haya yenye fluoride ya kiwango cha juu, hali inayojulikana na wataalam kama skeletal fluorosis. Hilda Kiptoo, NTV.
Haya mtazamaji, habari ndio hiyo. Iwapo maji ambayo unatumia yana fluoride ya kiwango cha juu, basi sasa unajua na uliko unajua hali ikoje. Asante sana Hilda kwa taarifa hiyo. Hebu tusonge mbele.